A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kipindi chetu kitamu kizuri chenye mafunzo mazuri katika fiqhi ya swala, katika fiqhi ya swala, katika fiqhi ya swala. Mlango wetu wa leo ambao kwa tutaanza nao ni al-udhu. Ni kitu gani? Udhu. Al-udhu ni kitu gani? Udhu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha kumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila al-ka'baini. Fasli katika udhu, upambanuzi juu ya swala zima la udhu. Al-udhu katika lugha ya Kiarabu imechukuliwa kutokana na neno alwadhaa, na maana ya alwadhaa maana yake ni uzuri na usafi, ni uzuri na usafi, unadhifu. Udhu kwa kutia dhamma wau lilfi'li, wa amma wadhu kwa kutia kisra ay kutia fatha bifathi alwawi fayutlaqu ala alma'i alladhi yutawadhau minhu. Kwa hivyo tukisema udhu ni kile kwa wau kiwa dhamma ni kile kitendo yenyewe cha kutia nini? Udhu. Na ikiwa wau ina fatha, wadhu ni maji yanayotumika kutilia nini? Udhu, yanaitwa alwadhu, alwadhu. Ama katika sheria, ama katika nini sheria, hiyo ni katika upande wa lugha, katika upande wa lugha ya Kiarabu. Tukija katika upande wa sheria, sheria mwongozo wetu na mafundisho yetu ya dini, udhu huwa maana yake istimalu ma'in tahur, ni kutumia maji yaliyo tahur, fi a'dha'in makhsusa, katika viungo maalum, katika viungo maalum, ala sifatin makhsusatin, lakini kwa sifa iliyo maalum, biniyati ibada, lakini anafanya yote hayo mtu kwa nia ya nini? Ibada. Anafanya kwa nia nini? Ibada. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba udhu ni kutumia maji yaliyo tahur, maji yaliyo tahur, fi a'dha'i makhsusa, katika viungo maalum. Hawezi mtu kusema natia udhu, enda kutia udhu akaanza kuosha tumbo lake akasema mimi natia udhu, au akawa anaosha mgongo wake akasema natia nini? Udhu, au anaosha nini shingo yake, ingawa wengine wanasema katika shingo ni imethibiti, lakini katika sunna haijaonesha kwamba shingo ni sehemu ya udhu. Tayari ala kulli hal kwamba udhu na viungo vyake maalum, lakini kwa sifa maalum, kwa sifa maalum. Tukisema sifa maalum ndio pale tunapokosoana kakwambia we huo udhu sio sahihi huo. Sifa maalum ya kutia udhu tutaiona tayari, tutafanyaje? Tutaiona. Kwa hivyo ikiwa mtu atakwenda chooni, msalani, bafuni, akajimwagia maji, viungo vyote vikapata maji, tutasema huo ni udhu? La, kwa sifa maalum, kwa sifa maalum. Kenda natia udhu, katia maji kwenye uso hivi tu, yani uso hakupata maji wote, au mkono hakupata maji wote, tutasema huo ni udhu? La, kwa sifa maalum, kwa sifa maalum. Na asli ya kushariishwa udhu ni aya tuliyosoma juu hapo, Mwenyezi Mungu aliyosema, Ya ayyuhalladhina amanu idha kumtum ila salati faghsilu ujuhakum, enyi mloamini mutakapo simama kwa ajili ya kufanya matayarisho ya swala, mutakapofanya matayarisho ya nini? Ya swala, faghsilu ujuhakum, osheni nini? Nyuso zenu, osheni nyuso zenu. Hii ni dalili ya kuonesha kwamba udhu ni sheria katika dini ya Kiislamu. Na katika sunna ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, la imana liman la salata lahu, hana imani, hana Uislamu yule ambaye kwa hana nini? Hana swala. Wala salata liman la udhua lahu, wala hana swala, hana nini? Swala kwa asiyekuwa na nini? Udhu. Kwa hivyo la imana liman la salata lahu, hana imani kwa asiyekuwa na nini? Swala. Wala salata, wala hana swala liman la udhua lahu, kwa yule aliyekuwa hana nini? Udhu. Sasa ikiwa mtu kaosha viungo lakini hakuvipaka maji vizuri, huyu hana udhu. Ikiwa hana udhu, hana nini? Hana swala, hana swala. Tunakwenda mbele. Hukumu ya udhu ni ipi? Hukumu ya udhu, huu udhu hukumu yake ni ipi katika sheria? Inakhtalifiana hukumu ya udhu kutokana na hali zake na asbabu zake. Hukumu ya udhu inatofautiana kutokana na hali zake na asbabu zake. Tumefahamiana? Huenda udhu ukawa ni wajib, ukawa ni nini? Wajib, kama udhu wa swala, kama ulivyo udhu wa nini? Wa swala. Huu ni udhu wa lazima. Ikiwa mtu kaswali bila ya udhu hana nini? Hana swala. Na kuna vile vile udhu wa tawaf bil baiti, yule mtu amekuwa anafanya tawafu pale Maka katika Baitul Haram, Al-Kaaba pale, anafanya nini? Tawafu. Ni lazima awe na nini? Awe na udhu. Ikiwa hana udhu hana nini? Hana tawafu, kwa sababu tawafu katika nyumba ni swala, anasema bimaana ni kama swala, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kule amehalalisha wakati mtu anafanya tawafu anahalalishiwa kuzungumza, anahalalishiwa kufanyaje? Kuzungumza. Lakini katika swala huhalalishiwi kufanyaje? Kuzungumza. Vile vile wanasema kwamba katika udhu wa lazima kugusa msahafu na kusoma, kugusa msahafu na kufanyaje? Na kusoma. Lakini hii ni rai tari, na kwa rai hii yufti Sheikhuna Al-Kanubi, ndio anatolea fatwa Sheikh Saidi Al-Kanubi tari. Lakini wengine wanasema kwamba sio wajibu unapotaka kusoma au kugusa msahafu kwa nini udhu. Tushawahi kuyazungumza haya huko nyuma kwamba wengine wanasema sio wajibu. Tumefahamiana, lakini ihtiyati ni kuwa na nini? Udhu. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye janaba na mwenye hedhi na wale wasio na usafi tayari hawako katika tahara, wasisome Qur'ani wale wasiguse misahafu kwa mikono yao mpaka wawe na nini? Udhu, yani wawe na tahara ya udhu. Kwa hivyo hadithi hii tuliyosoma imepokewa na Imamu Rabii katika mlango wa kutaja Qur'an, namba ya hadithi 12, na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yamassuhu illa almutahharun, la yamassuhu illa almutahharun, ay almutatahhirun, hawaigusi Qur'ani isipokuwa waliojitakasa, waliojitakasa. Tari ni habari hii ni khabar kwa maana ya katazo, ni khabar iliyokuja kwa maana ya nini? Katazo. La yamassu alqur'ana illa tahir, haigusi Qur'ani isipokuwa aliye tahir. Hadithi amepokea Abu Daudi wa Nasai. Na kuitukuza Qur'ani ni wajibu, na katika kuitukuza kwake ni kuigusa mtu akiwa tahir, akiwa msafi. Huo ndio udhu wa fardhi. Tumesoma kwamba udhu wa fardhi unakuwa katika swala, katika tawafu, Katika kugusa msahafu au kusoma Qur'an. Udhu ambao kuwa ni nadbi sunna, na udhu ambao kuwa ni nadbi uko katika hali nyingi. Udhu ambao kuwa ni nadbi sunna uko katika hali nyingi, kama udhu wakati mtu anapotaka kulala, anapotaka mtu kulala kati ya udhu ni sunna. Nifanyaje? Ni sunna, inapendelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ataita madja'aka, unapotaka kwenda katika malazi yako, unapotaka kwenda katika malazi yako kulala, fatawadhau udhuaka lis-sala, tia udhu kama udhu wako wa nini? Wa swala. Tia udhu kama udhu wako wa nini? Wa swala. Na ukamilishi wa hadithi tayari, thumma dhja ala shiqqika al-ayman, kisha lala kwa ubavu wako wa kulia, yani tia udhu wako wa swala kama unavyotia udhu wa swala, kisha lala kwa ubavu wako wa kulia. Thumma qul, kisha sema, Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika, ewe Mola wangu nimeisalimisha nafsi yangu kwako. Wawajjahtu wajhi ilaika, na nimeelekeza uso wangu kwako. Wafawwadtu amri ilaika, na nimetegemeza mambo yangu kwako. Wa alja'tu dhahri ilaika, na nimerejesha mwili wangu tari ama mgongo wangu kwako. La maljaa wala manja, hakuna marejeo makimbilio wala kuokoka minka kwako wewe, illa ilaika, isipokuwa ni kufikia ni kwako wewe. Amantu bikitabika, nimeamini kitabu chako, alladhi anzalta, ambacho kwa umekiteremsha, wa binabiyika alladhi arsalta, na kwa mtume wako ulio mleta. Tumefahamiana mpaka hapo eh? Na vile vile katika udhu unaopendelewa sehemu nyingine, aqbal istiqadhu minan nawm, mtu anapoamka kutoka katika usingizi, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa idha stayqadha, atakapoamka, wa dhakara Allah, akamtaja Mwenyezi Mungu, inhallat uqda, fundo moja la shetani linafanyaje? Linaondoka. Mtu anapoamka akataja akamshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi, alhamdulillahi alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Tayari hapo amemtaja nani? Allah, ametaja dhikri ya kuamka, kisha akaenda kati ya udhu, inhallati uqda. Kwa hivyo anapomtaja Allah na inhallat uqda, na anapokwenda kutia udhu inhallati uqda nyingine. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo katika sehemu nyingine ambayo kwa inapendelewa kutia udhu, tumesema sehemu ya kwanza mtu anapotaka kulala, sehemu ya pili anapoamka kutoka katika usingizi. Na vile vile katika sehemu nyingine inayopendelewa kutia udhu, wakadha yundabu inda ghusli aljanaba, anapooga mtu kutokana na janaba, au vile vile anapooga kutokana na hedhi, au anapooga kutokana na nini? Na nifasi, anatakikana atie nini? Udhu kabla, atie udhu kabla, kwa kauli ya Mtume, kwa kauli ya Sayyidati Aisha, Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha arada alghusla min aljanaba, anapotaka kujisafisha kukoga kutokana na nini? Janaba, badaa huanza faghasala yadaihi, akaosha mikono yake, ganja vyake yani. Thumma yatawadhau kama yatawadhau lis-sala, ikisha anatia udhu kama anavyotia udhu wa nini? Wa swala. Anatia udhu kama anavyotia udhu wa nini? Wa swala. Na vile vile mwenye janaba anapotaka kula au anapotaka kunywa au anapotaka kulala, amesema Bibi Aisha radhiallahu anha, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana junuba, anapokuwa ni mwenye janaba, fa arada an yaakula, akataka kula au kulala, tawadhaa, hutia nini? Tia udhu. Na vile vile walqiraati alquran, mtu anapotaka kusoma nini? Quran, anatakikana atie nini? Udhu.
Inapendelewa kutia udhu. Wengine walisema kama ni kama tulivyozungumza nyuma kidogo, kwa wengine wamesema ni nini? Ni wajibu tunapotaka kugusa Qur'ani au kusoma atiwe na udhu. Lakini kauli nyingine ni kwamba ni sunna. Tumefahamiana. Vile vile mtu anapotaka kusoma hadithi, anapotaka kusoma riwaya za hadithi, anapotaka kusoma vitabu vya ilmu ya kisheria, mfano tafsiri, hadithi, aqida, fiqh kama hivi tunavyosoma hivi sasa na mfano wake, yote haya akiwa atatia udhu, inapendelewa atie udhu. Lakini idha kana alquranu akthara min at-tafsir, kitabu atakachokuwa anasoma aya za Qur'ani ni nyingi zaidi kuliko tafsiri, fayushaddadu fil massi, inatiliwa mkazo zaidi katika kukigusa bila ya udhu, la siyama li sahibi alhadath alakbar, zaidi kwa yule mwenye hadathi kubwa. Hadathi kubwa tumesema ni janaba au hedhi au nifas. Janaba, hedhi au nifas. Vile vile inapendelewa kutia udhu baada thauratil ghadhabi, tari baada ya pale mtu ghadhabu zake, hasira zake zinapokuja juu, umekerwa, ghadhabu zikaja juu, thara ghadhab fauq, katika hali ile inapendelewa mtu akafanyaje? Akatie nini? Udhu. Anapendelewa akatie nini? Udhu. Tumefahamiana? Kwa sababu gani? Kwa sababu udhu unaondosha hasira, unazima kitu gani? Hasira. Tumefahamiana? Kwa hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fa idha ghadiba ahadukum falyatawadda, mmoja wenu anapoghadhibika atie nini? Atie udhu. Walilkhuruji min khilafi alulama, na kutoka katika tofauti za wanachuoni. Kaman lamasa farjahu bidhahri kaffihi, yule ambaye kuwa atagusa sehemu yake ya siri, bidhahri kaffihi, kwa mgongo wa kiganja chake. Mgongo wa kiganja ni huu, batni lkaffi ni huku, dhaharu lkaffi ni huku. Ikatokezea mtu kati ya udhu, ikatokezea mtu kafanyaje? Ana udhu, akagusa sehemu yake ya siri kwa upande wa huku, kwa upande wa wapi? Wa huku. Tumefahamiana vizuri eh? Basi kutoka katika khilafu za wanachuoni ni bora akafanyaje? Akatie udhu. Sheikh Said al-Kanubi, sahaha Sheikhuna al-Kanubi hafidhahullahu naqdha al-udhui, kutenguka kwa udhu, bimasi al-farji, kwa kugusa sehemu ya siri, kwa kugusa sehemu ya siri, kana bidhahiri al-kafi au bibatinihi, amma sairu al-a'dha'i fala yantaqidhu al-udhui bimulamasatiha. Kwa hivyo Sheikh Said Kanubi yeye anaona kwamba kunatenguka udhu kwa kugusa sehemu ya siri, sawa kwa batni al-kaffi, kwa huku au kwa huku tayari katika juu yake huku. Ama viungo vingine vilivyobaki hautenguki udhu kwa kuvigusa kwake, hautenguki udhu kwa kuvigusa kwake. Vile vile inapasa mtu kutia udhu atakapokula nyama ya nini? Atakapokula nyama ya ngamia. Tayari atakapokula nyama ya nini? Ya ngamia. Aljuzuru min alibili khasata yakau ala dhakari wal untha, inakaa kwa ngamia wa kike au ngamia wa kiume. Waljamu juzurun mithlu rasulin wa rusulun, wa qila aljuzuru annaqatu allati tunharu. Kwa hivyo mtu mwenye kula nyama ya ngamia, anapokula mtu nyama ya nini? Ngamia, kama alikuwa na udhu akafanyaje? Akatie nini? Akatie udhu. Tumefahamiana vizuri eh? Liqauli ba'dhihim bil udhu'i minhu, kwa wengine wanasema kwamba mtu akafanyaje? Akatie udhu. Tumefahamiana vizuri eh? Tumefahamiana mpaka hapo eh? Kwa hivyo baadhi ya wanachuoni wanaona mtu akila nyama ya ngamia akatie nini? Akatie udhu. Lakini wengine wanaona adamu naqdhi al-udhui, kuto kutenguka kwa udhu kwa kula nyama ya nini? Ya ngamia, kwa kula nyama ya ngamia. Na hii ndio kauli ya jumhuri ya wanachuoni. Kauli ya jumhur, tukisema jumhur yani ni wingi ya wanawachuoni, majority ya wanachuoni wengi wanaona kula nyama ya ngamia hakutengui nini? Hakutengui udhu, isipokuwa baadhi yao wanaona kunatengua nini? Udhu. Lakini pamoja na hivyo, Sheikh Said al-Kanubi anasema hafidhahullahu,